Msingi wa swali langu. Mimi tangu nimeanza kukuangalia Dulla mpaka leo ni Dulla yule yule, na naamini hata nikuangalia tarehe 28 ni Dulla yule yule. I still believe. Yani ndio maana nikasema kwamba kwenye boxing, kwenye life siwezi kuzungumza kwa sababu unapiga hatua, ni mwanadamu.
Kwenye boxing au kwenye life? Yes.
Una hatua zako katika maisha. Mimi nazungumzia kwenye ring tu. Nje ya ring siwezi kugusa kwa sababu sijui maisha ya binadamu nje ya ring. Nazungumzia ndani ya ring. Tangu nimeanza kukuona Dulla ndani ya ring, ni Dulla yule yule. Mimi sio boxer, lakini naweza nikapredict hapa Dulla atafanya hivi. Sijaona ukibadilika kwenye aina yako ya upiganaji kwa sababu ndo maana nikasema hivi.
Kwa nini iwe hivyo? Sasa inafikia sehemu, sasa nisikilize sasa. Inafikia sehemu kwamba mtu hawezi kubadilika kwa sababu kipato changu shilingi 1000.
Kipato sasa hapo.
Yes. Ambaye namlipa kocha huyu. Kwa sababu mpaka ubadilike inabidi upate extra training, si ndio? Kwa maana sasa nina buku namlipa huyu. Kwa maana nikiongeza mtu mwingine atakiwa nitoe 2000 wakati kipato changu buku na
Sasa hapo unazungumzia kipato, lakini mimi ninachokueleza ni hivi, 99%, nisikize Dulla, 99% ya mabondia wa Tanzania hawabadiliki kiufundi kwa sababu wanapita kwenye mkondo ule ule.
Na sasa ili atoke kwenye ule mkondo, watu wengine wa events tena kwa mabondia ili tuweze tunaona kama sasa hivi.
Kwa mfano kabla ya Mafia kulikuwa na watu wengine, si ndio?
Wapo kina Msangi, kina Shomari Kimbao.
Nitajie watu ambao waliwahi kufanya anachokifanya Mafia. Nitajie gym ambayo uliwahi kwenda kukutana na gym ambayo iko complete kama ya Mafia even before.
Kwa Tanzania sijawahi kuona.
Hujawahi kuona. Kwa maana yake kuna uwekezaji mkubwa.
Sijawahi kuona. Ila kuna mtu mmoja anafanyaga hiko kitu. Sema nadhani sijajua kwamba akili yake au kipato chake, Shomari Kimbao. Na anafanyaga hivyo vitu kwa sababu kipindi fulani alikuwa na mabondia karibuni wengi pale Mlimani Park. Alikuwa na mabondia kina Wasami moto kwa watu yeye. Kina Wasimamimu, kina Mchumi. Tupata mimi mwenyewe binafsi. Yeye pia nimepitia kwenye mkono wake. Lakini kwamba anacho, yani kwamba nadhani kipato kikashindikana. Kwa Mafia, anachokifanya Mafia ni naweza nikasema hata Ulaya huko tukienda ndio tunavikuta hivi.
Sawa, mimi ninachokiamini na sio ninachokiamini, ukweli ni kwamba, na ukichukua hiyo nadhani inaweza ikasaidia pia mabondia wengi. Ukweli ni kwamba mabondia wengi hawabadiliki kwa sababu wanapita kwenye mkono huu mmoja.
Mmoja.
Na hatuwezi kubadilika mkono wa pili kwamba kutokana na mzunguko wa kipato chenyewe.
Sasa
Mimi mbishi bro.
wewe umetaka kubishana. Point yangu ni kwamba
Kuna mwamba anakataa kule kabisa. Kuna mwamba kule kwenye kochi anatingisha kichwa anasema ni kama hakubaliani na wewe.
unajua, kwa mfano mimi nikikwambia Dulla, ngoja nisikize
Na nani?
Ah, ngoja tutamsikia hapo.
Dulla. Wakati wewe unaanza kupigana ngumi na sasa hivi ngumi unazocheza vipato ni viwili tofauti.
Yes, ni kweli.
Ni kweli si kweli?
Mimi nimpigana bure.
Umeelewa? Sasa hizi upigani tena bure, unapigana kwa pesa.
Hela.
Na pesa unaoipata sasa hivi ni tofauti na pesa ulikuwa unapata miaka 5 nyuma.
Sawa.
Si ni ukweli?
Sawa.
Kwa nini hujabadilika na kipato kimebadilika?
Sasa issue inapokuja kwamba unajua pesa unaoipata ukipata leo buku matumizi yake yanakwenda mule mule. Lakini
Kwa wewe umeongeza matumizi baada ya kupata kipato. Sasa hilo tatizo la nani?
sasa unajua kwa ngoja, unajua sasa hapa.
Dulla, ongelea kwenye mic Dulla. Dulla, ongelea kwenye mic.
Kwa nini umeongeza matumizi baada ya kupata kipato?
Alafu
Hilo ni tatizo lako sasa hapa.
Okay, twende.
Umeelewa vizuri?
Kubali aishe.
Ehe. Kwa mimi hoja yangu tusiguse kwenye kipato. Kipato tuachane nacho. Ila tu ni kwamba wewe Dulla umekuwa ukiwaona mabondia ambao umewataja kina Maneno Oswald wakina nani huko, umeelewa vizuri? Unaamini kwamba hawa walipita kwenye mkondo fulani. Kwa hiyo ili na mimi nifike, kwa sababu ulikuwa unawatizama kama kioo. Sio? Ili na mimi nifike walipofika hawa lazima nipite kwenye mkondo huu. Haukuwahi kufikiri kwamba naweza nikawa bora nikipita sehemu nyingine ambayo nikiangalia mapungufu ya wale natakiwa mimi nipite kwenye mapungufu ya wale. Wale wamefika sehemu fulani, lakini natakiwa nipeleke sehemu ya juu zaidi.